Pamoja na wandugu zetu waliotangulia, tutashangilia na kuondoka kati shida, pamoja na wandugu zetu waliotangulia.
Baba,
Nipe mwisho mzuri,
ili Baba,
nipe hata mbinguni.
Baba,
Nipe mwisho mzuri,
ili Baba,
nipe hata mbinguni. Tutaingia Yerusalemu tukiimba nyimbo za sifa, tutazunguka kiti cha enzi tukimsifu Mwokozi Yesu.
Tutaingia, tutaingia
Tutaingia Yerusalemu tukiimba nyimbo za sifa,
Baba, tutazunguka, tutazunguka kiti Baba,
kiti cha enzi tukimsifu Mwokozi Yesu. Furaha kubwa tunayo sisi waaminifu, kututayarishia makao mazuri mbinguni. Hata tuache dunia kwa saa hii ndugu, tuna mahali pale tutakapofikiria. Furaha kubwa tunayo sisi waaminifu, kututayarishia makao mazuri mbinguni. Hata tuache dunia kwa saa hii ndugu, tuna mahali pale tutakapofikiria.
Furaha
Yani kufika mbinguni,
kuona kweli,
mji mtakatifu.
Furaha
Yani kufika mbinguni,
kuona kweli,
mji mtakatifu. Tutaingia Yerusalemu tukiimba nyimbo za sifa, tutazunguka kiti cha enzi tukimsifu Mwokozi Yesu.
Tutaingia, tutaingia Yerusalemu,
Tutaingia Yerusalemu tukiimba nyimbo za sifa,
Tutazunguka, tutazunguka sote Baba,
kiti cha enzi tukimsifu Mwokozi Yesu. Ndugu yangu, mwili huu kweli ni maua, waweza pumua leo, kesho unatoweka. Ni wajibu wako sasa kuamua, ndugu yangu, mahali gani wewe utakapofikiria. Ndugu yangu, mwili huu kweli ni maua, waweza pumua leo, kesho unatoweka. Ni wajibu wako sasa kuamua, ndugu yangu, mahali gani wewe utakapofikiria.
Maringo ya waimbaji
Si ya bure ndugu yangu,
tuna kweli oh.
Makao yetu mbinguni.
Maringo ya waimbaji
Si ya bure ndugu yangu,
Mungu tena kuona tuko ndani ya studio ya Mape, tunasikia kushukuru na maono ambayo ndugu Msole ameleta juu ya wanakwaya kwa nyimbo hizi za zamani ambazo zilikuwa zikitamba. Tunaleta shukurani sana kuona tumefikiria kwa siku ya leo. Hii nyimbo ni ya miaka mingi tumeitunga na tumeitunga tulikuwa tukifikiri kila mara juu ya mwisho wa kwenda mbinguni. Sisi waimbaji tukaze mwendo ili siku moja tufike mbinguni tuimbe sawa vile tunaimba duniani. Karama zote zitakoma, kazi zote zitakoma, lakini nyimbo tu zitabaki mbinguni. Na ndio maana tunachochomea kazi hii ama karama hii ili kwamba siku moja tuimbe tena mbingu, tutasikia kushangilia sana. Huu composition ya ndugu anayekuwaongelea hapa, ndugu Libe. Mungu awabariki.